Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe. Kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch kuzitafuta mahala pengine. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi duniani? Kama ni Tanzania basi ni maeneo gani? Mimi nitapita nayo baadaye baadaye. Bana, klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, imeendelea kuweza kuboresha kile kinachoitwa kwamba ubora wa muonekano wa klabu ya Simba, ukianzia ndani ya pitch, hapa nazungumzia kwenye uwanja mpaka ndani ya jezi zao ambazo wanazozivaa. Sasa unaambiwa kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi imeweza kutambulisha jezi mpya kwenye maganda yake, zikiwa katika ubora kabisa wenyewe. Sasa unaambiwa klabu ya Simba imetambulisha jezi hizo leo tarehe 12 kabisa ya mwezi Juni. Hizi jezi za klabu yao, za klabu ya Simba zitaanza kutumika katika michuano ya kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia Azam Federation Cup ama FA, ambao sasa hivi iko hatua ya robo finali, ambapo iko nusu finali ambako mnyama Simba anaweza kushiriki, atakutana na Azam FC. Sasa kwa hiyo huu ndio uzi ambao Simba wanaupata sasa hivi. Wewe je, unaupa asilimia ngapi huu uzi wa klabu ya Simba kwa muonekano huu ambao unaweza kuuona ukiwa na rangi zake hizi za kuweza kuvutia? Kuna rangi nyekundu hiyo, na kuna rangi pia hii nyekundu ambayo ina mabaka mabaka. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuangalia ni uzi upi unakufaa kuweza kutinga nao kwenye michezo ya Azam Sports Federation Cup FA, ambako mnyama Simba bado anashiriki na kipute hivi karibuni kitaenda kupigwa, kwa utaweza kuona nani ambaye ataweza kuingia fainali, huku Young African yeye akiwa na Biashara United. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii ya jezi mpya za Simba.